Tuko maeneo ya Lizaboni katika manispaa ya mji wa Songea na lengo kubwa ni kuwatembelea wananchi kuhusiana na tamko ambalo serikali walilitoa juu ya upandishaji wa viwango au tozo katika miamala ya simu. Na hapa niko na moja kati ya watu ambao watatueleza kinagaubaga upandishwaji wa tozo hizo. Habari yako mzee wangu?
Salama kabisa. Yaani kiukweli hii hali imekuwa ni ngumu kwa sababu ukiangalia jinsi ilivyokuwa mwanzo na sasa, kiukweli yani makato yamekuwa makubwa mno. Kiasi kwamba yani tunajisikia vibaya, na kwa nini hali imebadilika ghafla kuwa hivi, kwamba yani hatuelewi, yani hususan kwamba yani tunaenda wapi na mwisho wake itakuwa mpaka tunaona hata kwamba hii mitandao kwetu imekuwa kama sasa ni hasara tu, kwa sababu tozo imekuwa kubwa mno tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Ilikuwa ni kweli inatusaidia, lakini kwa sasa tunaona hali imekuwa ni ngumu zaidi.
Kutokana na hali ilivyo na labda ulikuwa unafanya shughuli za kwako za kiuchumi ambazo zilikuwa zinakusaidia kwa namna moja ama nyingine kurahisisha utumaji au upokeaji wa fedha, unaona inaenda kuathiri vipi shughuli ambayo unaifanya kutokana na upandishwaji wa tozo kiwango hiki?
Yani inaniathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu makato yamekuwa makubwa mno. Kiasi kwamba yani yale makato, yani kiasi kwamba yani nakatwa hela nayotoa ni ndogo, lakini makato yamekuwa makubwa zaidi. Yani kiasi kwamba yani naathirika yani kiuchumi kulingana.
Sasa una lipi la kuambia serikali ambao tunasema na ndio wasimamizi wetu sisi na ndio watetezi wetu sisi kuhusiana na upandishwaji wa tozo kama hizi?
Sisi tunamuomba bwana, kama jukumu hili bwana rais wetu atusaidie kwa kiasi fulani, yani aliangalie hili kwa kiasi fulani kwamba ikiwezekana bwana aangalie mitandao, kwa sababu itafikia mahala sasa tutaona mitandao kwamba si msaada kwetu.
Na hapa nipo na mfanyabiashara ambaye anashughulika na biashara zake ndogo ndogo, atatueleza namna ambavyo upandishwaji wa tozo hizi zinaathiri biashara yake.
Bwana, siwezi kuongea kitu kingine sana, napenda nizungumze kuhusu hili jambo linatuathiri kwa kiasi ambacho yani kibiashara inatupasa sasa, ila tusiwe tunatuma kwenye simu, labda tuweke mfukoni. Napo pia sio kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu tunakaribisha majambazi, kwa sababu atakapoona kuna pesa yule mtu kajaweka kwenye simu anayo mfukoni, maana ni tayari yeye anakuvizia, anakuumiza. Juzi tu hapa kuna mtu mmoja kaumia, kapigwa hivyo hivyo, kanyang'anywa hela nyingi kwa kuogopa kuweka kwenye simu, then baadaye watu wanakuja hela ile inayekatwa, maanake ni kodi yake inakuwa ni kubwa, na alikuwa anapeleka hela ya mtoto yani aende kwenye karo ya shule. Tumeshindwa kufanya hivyo. Mimi binafsi yangu mwenyewe, yani saizi hapa unavyoniona, simu zangu nazo hapa zote, nimetoa hela yote, bora tu ikae nitunze mtaji wangu kuliko kufanya hicho kitu. Yani tumuombe Mheshimiwa Rais kwa ufupi kwamba ili swala angeliangalia, yani alau basi asingepandisha huku, angepandisha kwenye bia. Kuna watu wanakunywa bia ila ile hawaifanyii malengo, apandishe bia, hivi vitu vingine vyote vingekuwa kidogo kwa wananchi inawasaidia, lakini anaenda kuwaumiza wananchi wa kima cha chini ambacho yani wao tegemeo lao kubwa umrushie 2000 ndipo akatoe 1000 na mia ngapi ili yale. Unakuta unamtumia 2000 wanakata 800, anatoa nini na anakula nini? Kweli tumuombe Mheshimiwa Rais kiufupi tu kwamba ajaribu kuliangalia kwa kina tena, yani akae kisha aangalie tena ili jambo, wananchi wake tunaishije kwa hili jambo lilivyokuwepo.
Sasa tumzungumzie mwananchi yule ambaye yupo katika maeneo ya vijijini kabisa, kwa sababu sisi hapa tuko mjini na kwa namna moja ama nyingine miamala ya simu huwaga inasaidia kumfikia kwa haraka zaidi pesa ambayo mtu ametaka kumtumia, aidha mzazi wake au ni mtoto wake au ni ndugu yake yoyote. Kinamna vipi upandishwaji wa tozo hizi zinaenda kuathiri shughuli kama hizo?
Binafsi hapa mimi mwenyewe unavyoniona hapa, na familia yangu ipo kijijini, yani iko shambani. Leo hii imenipasa nitoe hela kulipa kwenye nauli ya gari ili nifike kijijini kutuma hiyo pesa. Tena hiyo ilikuwa 40 ya mama mkuu wangu mimi. Nimeshindwa kuituma, ibidi nitoke mwenyewe niende, kwa sababu nilipouliza kule nikaambiwa kule wanakata shilingi 800 kila 5000 moja. Wanakata shilingi 800. Nikapiga hesabu na shilingi 15,000 nafanyeje? Ikanipasa niongeze 2000 nipande gari niende na kurudi huko kijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kama hili jambo kwa mwananchi wa kijijini, yani ndio linaenda kumwathiri kabisa, yani ameenda kuifanya nchi wananchi wake wao wanaishi maisha ya chini, yani kupita kiwango, yani kama alikuwa na uwezo wa kununua sabuni, manake sasa hawezi kununua sabuni kutokana na hiyo hali ilivyo.
Kwa hiyo tunamuomba sana apunguze hilo jambo, akae nao mawaziri wake walipange upya, atusaidie wananchi wake tusiishi maisha ya shida kiasi hiki.
Tumtembelee mtu ambaye anahusika kabisa kufanya miamala ya simu ambaye ni wakala, ili atueleze kivipi upandishwaji wa tozo ya miamala katika miamala ya simu unaathiri shughuli zake.
Kweli ni changamoto kubwa sana kwa sababu kuna muda mteja anafika anataka kuweka hela, unavyomwambia tu makato, atakavyokuuliza makato, utakavyomwambia tu makato anaahirisha. Mwenye kiwango cha chini, kwa sababu mwenye kiwango kile cha juu anaweza kwenda kuweka hata benki, unaona? Anaenda kuweka hata benki, anasema miamala yangu naenda kuweka benki kwa sababu makato ni madogo. Lakini akija mwa miamala midogo inabidi atoe hivyo hivyo. Sasa atafanyaje? Ametumiwa 4000 kutoa 2500 kawaida. Kwa hiyo akiona ameahirisha, kama wale wateja walikuwa wanaweka hela kwenye simu zao wameahirisha sasa hivi tukachonge kibubu, sijui tuweke hela kwenye simu, haiwezekani kwa sababu makato ni makubwa. Hata kamisheni yenyewe itakuwa ni kidogo sana, kwa sababu wateja wenyewe hamna. Wapunguze tu, watoe kabisa tozo, hata kama itakuwepo, lakini wapunguze. Wapunguze, hata kama mteja anatoa 100,000 aweke hata shilingi 3,000, 3,000 tena aweke hata shilingi 300, 400. Unaona, afadhali mteja unavyomuelekeza atakuwa kidogo muelewa. Lakini wewe 100,000 3,000 na mia ngapi, 2,500, mteja mmoja si anaahirisha?